You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni siku 10 pekee zimepita tangu mrembo video vixen anayefahamika kwa jina la Brenda Otieno kutokea nchini Kenya, ambaye alihusu kama ADHIAMBO kwenye single iliyotoka mwaka 2021 msanii Bahati yenye title hiyo kuhusu kama video vixen, na kudai kuwa hajalipwa kiasi chochote cha fedha na kusema kuwa anahitaji fidia kiasi cha fedha milioni 4 pesa za Kenya, ni asilimia 20 za mapato ya kazi hiyo ambayo alihusu kwenye video, na hii ni kutokana kuwa ni kama hakuthaminiwa, lakini msanii Bahati ni kama alimfanyia utapeli kwa kutoa ahadi ya kuwa siku moja baada ya kumaliza kushoot atamtumia pesa, lakini kwa hivyo na alipokuwa akijaribu kumpigia hakuna ushirikiano wote ambao aliupata na kuamua sasa kuweka hili wazi kwenye vyombo vya habari. Hakuishia hapo, pia akamweka wazi kuwa tayari yeye pamoja na timu ya mawakili wamekwisha kuanza hatua za kisheria kuhakikisha kuwa wanapata stahiki zao. And mrembo huyu sasa kwa sasa ameona isiishi hapo, kaamua kuingia studio na kuja na kazi ya kimuziki ambayo ni diss track kwenda kwa msanii Bahati, na hii ni kutokana tu na kutokumaliza malipo ama kutokufanya malipo yoyote kama ambavyo alikuwa amedai kwenye vyombo vya habari kwa nchini Kenya. Kazie ya mrembo Brenda Otieno inaitwa Lipa Deni, na asilimia kubwa humu ya mashairi ameweza kumlenga moja kwa moja msanii Bahati, na ni kutokana tu na hicho ambacho amekuwa akikipigania kwa muda mrefu, lichokuwa ni baada ya muda kupita kuja kuliweka swala hili hadharani. So video vixen huyu ameamua kutumia fursa sasa kutokea kwenye video vixen mpaka sasa kuwa mwanamuziki. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.